Wanadamu tu na tutabaki kuwa wanadamu tu. Anayestahili utukufu ni Mungu peke yake. Haleluya! Hata uwe nani, ukijifunza kujiachilia hivyo kwa Mungu, hakuna mzigo utakaokuwa umekaa juu yako. Hakuna burden utakaoibeba peke yako. Kuna watu wamebeba mamizigo huko ndani, wanashindwa hata wamsimulie nani, kwa sababu status zinawaua, vile vyeo vinawaua, hivyo vyeo vitapita, maisha yako yanatakiwa yaishi. Na kuna maisha zaidi ya vyeo, kuna maisha zaidi ya vyeo, kuna maisha zaidi ya status. Kwani jamani, nikionekana wa kawaida inanipunguzia nini? Tena Biblia inasema yeye anayejishusha ndiye anayemuinua, yule anayejiinua namshusha. Mungu anataka wakati mwingine, ili upokee, ondoa status yako, ondoa ule uhadhi. Tunajua ni mzuri, it's okay, lakini uzuri utakusaidia nini ikiwa mambo hayaendi? Uzuri unakusaidia nini ukikeni hiyo burden? Watu wanapitia mambo magumu. Nikwambie sasa, hata Musa na Joshua, Biblia inasema Joshua alikuwa anapigana vita, Musa alikuwa anamuombea kwa kuinua mikono. Kuna wakati mikono ya Musa ilichoka, Haruni na Huri wakaja kuitegemeza. Walivyochoka wakatafuta mawe. Ora pakataka. Musa alikuwa mtumishi mkubwa, lakini mawe aliinua mikono yake ikae juu. Alihitaji wakina Haruni wamuinue mikono. Hauwezi ukakamilika ukiwa peke yako, tunategemeana, tunategemeana. Usife na tai shingoni. Namshukuru Mungu, humu kanisani kwetu wote tuko vizuri, tuko status za juu. Sasa tusife na tai shingoni. Hata uwe nani, ukiwepo duniani, kwanza